Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi amarna bisilati al-arham wa naha an qati'ati al-arham wa ja'alaha sababan lilbaraka wa tuli al-umr wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye ametuamrisha kunako kuunga udugu, vile vile akatukataza kunako kukata udugu, na katika hilo akajalia kuwa ni sababu ya kupatikana kwa baraka, vile vile kuongezeka katika umri, ni maana mwanadamu kutanuliwa umri wake na kuwa mpana. Yamesemwa aliyosemwa na akhana Asadullah Nasir kunako fitna ya ujinga, na fitna hii hutokea pale ambapo watu wataachana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia as-salafu salih. Na watakapoachana watu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, itatokea fitna ya ujinga, na kutokea fitna hii utapatikana ufisadi, utapatikana kumwagika kwa damu, vile vile watu kukata udugu baina yao. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake kitukufu, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, huenda kwa kukipa kwenu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mgongo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika vile mnavyovitawala, basi an tufsidu fil ardi, mtafanya ufisadi katika ardhi, bimaana mtamwaga damu, mtauana ninyi kwa ninyi, watuqatti'u arhamakum, vile vile mtakata udugu wenu. Watu watakapokata udugu, bimaana wamefanya ufisadi katika ardhi, na hii yote hupatikana kwa kukipa mgongo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kunako udugu, Mtume sallallahu alayhi wasallama ameusema vizuri udugu, vile vile akawahadharisha wale wenye kukata udugu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya ayuhan nasu, enyi watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaita watu na kuambia, afshu salam, toleaneni salamu, wa at'imu at'am, vile vile lishaneni chakula, wasilul arham, vile vile unganisheni udugu wale ambao wameukata, wasallu billaili wannasu niyamun, nasimamieni msali usiku aliyakuwa watu wamelala, tadkhulul jannata bisalam, kwa kufanya hayo mtaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa salama. Wa minha silatul arham, miongoni mwa mambo ambayo yatapelekea watu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni suala zima la kuunganisha udugu. Leo kwa fitna ambazo zinatokea, watu hawaisomi dini yao, watu hawatamasaki na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupatikana fitna ya kukata udugu. Ikitokea kitu kidogo katika familia, we si ndugu yangu. Ikitokea mgogoro katika mali, we si ndugu yangu. Aliyakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, arrahimu muallaqatun bil arsh, huu udugu umening'inia katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taqul, hali ya kuwa ukisema, man wasalani, yule ambaye ataniunga mimi, wasalahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamuunga. Waman qata'ani, na yule ambaye atanikata mimi udugu, qata'ahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamkata. Ndugu zangu katika imani, suala la kuunga udugu, kuna zipo faida ambazo zinapatikana katika udugu.
Minha wiqayatu min adawati wal baghdha, miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika kuunga udugu ni kinga dhidi ya uadui na chuki katika jamii. Vile vile sababun lildukhuli aljannata bisalam, kunapatikana sababu ya mwanadamu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina hali yoyote ya kusitasita, bali ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa salama. Lakini vile vile tusisahau ya kwamba undugu ni mwanga pindi ambapo kunapatikana giza. Akasema mshairi katika wasemaji, asema hina yahtafi nuru yudhi'u al-ukhuwatu tariqa, pindi ambapo mwanga ukosekana, basi undugu unamulika katika njia. Falnahfadh ala al-ukhuwa, basi tuuhifadhi huu udugu, fahiya kanzul haqiqiyu, kwa sababu udugu ni katika hazina ambayo ni ya kisawasawa. Ndugu zangu katika imani, tujiepushe na madhambi ya kukata udugu, kwa sababu madhambi ya kukata udugu ni katika min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa kabisa na kupelekea uhasama na chuki katika jamii. Nilipenda kuzungumzia hili kwa sababu ni katika fitna ambazo hupatikana katika mujtamaa, watu hawaelewani, magomvi, mashehe kwa mashehe, vile vile katika familia mtu haelewani na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Hii yote ni kwa sababu watu wameacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yakawa yanatokea haya ambayo yanatokea. Miongoni mwa fitna zinazokubali katika zinazoukabili umma huu ni fitna ya kukata udugu, na endapo tutashikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli wa kushikamana nacho, basi fitna hizi zitakuwa ni zenye kuondoka na zitapita kama vinavyopita vitu vingine. Hivyo tushikamane na swala zima la kuunganishana sisi kwa sisi. Umeona ndugu yako kuna kitu fulani labda ana chuki na wewe, muite, kaa naye chini, mshauriane, amalizike, wala si kukata udugu na kusemeana maneno ambayo hayafai katika jamii, bali tuhifadhi udugu kwa sababu ni hazina sawasawa, kama alivyosema mshairi. Yote yatapatikana kwa kukishika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kukishika na kutamasaki na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ila huna kafa yakfi kifayatan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.